Unaniona umri nilokuwa nao?
Ndio.
Unaniona eh? Hivi unajua nimepitia mangapi mpaka hivi leo unapangiwa nyumba kubwa, unaishi kama malkia, wakati mimi nilianza na chumba hiki kimoja, taa tunatumia kibatari, umenielewa? Tulianzia Mwananyamala Kisiwani, kulala tunalala chini, na huyo unayemuona bosi leo, alafu mimi unaniita ajuza.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mama ameruhusu nizisome hizi, ni message kati ya mume wake na mchepuko wa mume wake ambaye mpaka sasa hivi tayari ametoboa maisha kwa kuwa mchepuko. Kuanzia hapa ni hizi hapa.
Hizi hapa zote hizi.
Ah, sawa. Ni picha hii hapa, hii hapa na hii. Na una hii kuna husika.
Hii hapa ya baba. Hizi hapa za watoto wetu.
Ah, sawa.
Hii hapa na hii.
Ah, sawa. Haya. Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 15 saa 11 alfajiri, si ndo ikikaa 5 si ndo saa 11, ila hii ni AM manake ni alfajiri. Amka mume wangu, baba wa mwanangu mtarajiwa. Mzee inaonyesha akajibu hapa, lakini alichelewa kujibu, alikuja kujibu ni saa 2:05. Nilichoka sana jana kwa ile kazi ulionipa, ndiyo kwanza naamka hapa. Unaendeleaje? Naendelea vizuri, ila kichwa kinaniuma sana, sijui wewe mke wangu. Naendelea vizuri pia, ila kiuno na mgongo vinanisumbua sana. Akatuma na emoji za kucheka. Mzee naye akatuma emoji pia za kucheka. Zeni akasema baadaye nitakupeleka nyama choma, upo tayari? Hapana, leo sijisikii kutoka, nahitaji masaji tu nipoze uchovu. Sawa basi, nikitoka mchana breki ya kwanza nitakuja kwako kuja kukuona mama wa wanangu. Sawa, mnaendeleaje huko? Huku tunaendelea vyema, naomba nijiandae ili niwahi kwa sababu nimeshachelewa. Sawa. Hiyo ni picha ya kwanza ya hizo message ambazo mama alizipiga. Picha ya pili. Jioni imeshafika, leo nalala kwangu au kwa ajuza wako? Ajuza ndo wewe mama. Leo acha nilale huku kwa sababu siku mbili mfululizo nilikuwa huko, italeta kidogo usumbufu. Umeshaanza uoga mwingi mzee, ulitaka ya vijana, nilikuambia atakushinda. Akaweka na emoji za kucheka. We hayawezi kunishinda mimi, niko ngangali kama chuma cha mkoloni. Sawa, nilitaka nikupikie chakula unachokipenda, ila basi sitopika tena. Kwa nini? Si umesema uji unabaki kwa ajuza wako? Sawa, leo acha nilale huku niondoe lawama. Bandu bandu umaliza gogo. Akaweka na emoji za kucheka huku pia akacheka. Hapo maongezi yakawa yame freeze, Alafu ikaonyesha baadaye sana, hujanimisi? Nimekumisi sana, ila ndo hivyo, sina namna. Akina Priska wanaendeleaje? Leo sijazungumza nao kwa sababu sio siku ya kuzungumza na wanafunzi. Walimu wa shule yao wanafuata sheria sana. Sawa, mimi nasubiria kuwaletea mdogo wao. Mzee akacheka na mchepuko ukacheka. Naenda kwenye picha nyingine. Mubaba wangu, mume wangu, wa ubani wa maisha yangu, umeamkaje? Haikujibiwa. Ikatumwa message nyingine. Mume wangu amka, si ulisema leo unawahi saiti? Itakuwaje wale mafundi wakifika kabla yako? Haikujibiwa tena, ikaja kujibiwa baadaye sana. Nimekurupuka ndo nipo feri naelekea. Ukifika piga picha za madirisha unitumie. Sawa, nitakutumia. Nimewasiliana na fundi saa 5 asubuhi yatakuwa site. Sawa mume wangu, nakupenda sana, nikutakie kazi njema. Nakupenda pia. Unaendeleaje lakini na hali? Naendelea vizuri, ila kiuno na mgongo bado vinanisumbua. Mzee akatuma emoji za kucheka, dada akucheka, alituma emoji za kununa. Akauliza, unacheka nini? Kuna ambacho kinachekesha hapa? Nashangaa mimba ya miezi 2 inavyokusumbua, utasema ndo unataka kuzaa kesho. Dada akacheka, mzee akacheka. Na nadhani picha zetu zilikuwa zimeishia hapa, ni picha tatu, si ndio mama? Usilie mama yangu, usilie. Hii hapa mama simu. Usilie mama, futa machozi. Tishu hizi hapa zipo kwa ajili ya ongeza tu mama yangu, hata usijali, ni kwa ajili yako hizo. Bana, hizo ni some message ambazo nimesoma kutoka kwenye simu ya mama ambazo alizipiga picha kutoka kwenye simu ya mume wake akiwa anawasiliana na mchepuko wake. Anasema ana vitu vingine kama voice note ambavyo sihitaji kusikiliza kwa sababu nadhani mnaona hali ya mama kadri tunavyokuwa tunazungumza anaumia. Sasa nadhani nikiendelea kusikiliza hivyo vitu vinamuumiza zaidi. Mama, labda nina maswali machache hapa, nilikuwa naomba unijibu. Ni vitu gani vya uhakika ambavyo unajua kwamba mume wako amemfanyia huyo binti? Yaani ukiwa unavihesabu ni vitu gani ili tuwe navyo kama data?
Ninavyovijua ndio hivyo ambavyo nimeviona kwenye simu na alivyoniambia yule kijana kuwa zaidi ya kupangiwa nyumba na hiyo crown ikanunuliwa huko.
Ah, ni clown.
Gari mzuri ya kisasa. Na hiyo nyumba ambayo inajengwa huko.
Na hapo
Sijui kama kuna vitu vingine.
Na ulisema huyu binti anajishughulisha Mlimani City, anafanyaga shughuli gani? Yale maeneo ya Mlimani City ulisema.
Kule ndio aliniambia amepangiwa duka. Yaani kuna duka kubwa limefunguliwa kule. Kweli aliniambia yule kijana.
Yaani duka limefunguliwa na mume wako?
Kamfungulia duka la vipodozi
Amemfungulia huyo binti la vipodozi
kubwa. Yaani nasikia pale Mlimani hakuna duka kubwa la vipodozi zaidi ya hilo.
Maeneo yale ya Mlimani.
Ni la kisasa.
Ile njia ya kwenda survey.
Huko huko na kumetegwa kamera huko kote, kila ukiingia. Nikasema huko siendi, nikaonekana.
Kwa hiyo mama, ile Subaru ambayo umekuja nayo wakati unanunuliwa ni wewe mwenyewe uliichagua au maana unaonyesha?
Ile ninunulia mume wangu.
Ah, kwa hiyo unadhani kwamba yeye amepewa gari ya thamani kuliko wewe hiyo Crown? Pole sana mama yangu.
Asante.
Ulisema ulichukua namba zake?
Namba ninazo, nilichukua kwenye simu ya mume wangu.
Sasa naomba tufanye kitu kimoja. Naomba tumpigie simu huyo binti. Mimi nitapiga kama mteja wa vipodozi. Nisikilize kwanza hii mbinu yangu kama utakubaliana nayo au kama utakuwa una mushkili nayo. Nimpigie simu huyu dada niwe kama mteja wa vipodozi na nisionyeshe kwamba ni mteja wa kipodozi kimoja.
Nionyeshe kwamba ni mteja unataka vipodozi vingi ili kumvutia aje. Akishafika tujaribu kuzungumza naye, kwa sababu unasema hujawahi kuonana naye wala kuongea naye. Kwa hiyo tuzungumze naye, tumsikie na yeye. Mume wako yupo Dar es Salaam au?
Yupo.
Kwa sasa yupo. Kwa hiyo kwa sasa hivi anaweza akawa yupo wapi?
Yupo hata kwa ofisini.
Ofisini kwake. Ofisi zake ziko wapi?
Yuko Kariakoo.
Kariakoo. Sawa. Kama tukishindwa kuelewana naye huyo binti au hata tukielewana naye, tumuite na mume wako sasa aje kuconfess kwamba ni kweli au sio kweli. Wewe hiyo unaonaje?
Ni sawa, lakini sijui itakuwaje.
Kama ukubaliani nayo sema, ila mimi naona ndio kitakuwa kitu cha msingi.
Mimi nataka tu nisaidie wewe. Wewe utakavyoona hivyo hivyo.
Basi nipatie hiyo namba ya huyo binti. Mtazamaji, mama ananipa namba ya huyu binti. Nikukumbushe tu yeye ana duka la vipodozi maeneo ya pale Mlimani City, njia ya kuelekea kule Survey. Na mimi napiga kama mteja ambaye anahitaji vipodozi vingi kwa lengo la kumvutia yeye afike, sio kwa nia mbaya wala sio kwa nia ovu, ni kwa nia njema ya kuja kuzungumza naye ili huyu mama apate msawazo wa moyo na yeye pia aishi kwa haki, kwa sababu hakuna mwenye yake ambaye ameachwa. Ni hapa ajue. Haya. Mbona mama umeisevu vibaya hivyo lakini?
Sasa ningesevu vipi? Namjua. Mimi simjui, yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mama ndo muandike Mavi. Mavi ya mume wangu. Sasa akiona mume wako wewe kwenye simu yako.
Mwizi tu wa familia yangu, naibia watoto wangu.
Haya bwana. Usikute binti. Ni binti umesema eh?
Ni mdada tu. Hana mkubwa.
Haya.
Unajua wazee wanavyohangaika.
Nahangaika sana.
Wenye uzee baada ya kutulia kula chakula ukashiba vizuri, unaona watafuta maradhi.
Kwa maana yake chakula hakipiti vizuri kwa sasa. Tayari mama nishachukua namba.
Haya, asante.
Hello.
Halo, habari?
Salama za kwako?
Salama, unaendeleaje?
Endelea vizuri, sijui wewe.
Salama kabisa. Samani?
Bila samani.
Nimepewa namba yako na mtu akiwa ananiambia kwamba wewe ni muuzaji wa vipodozi hizi cosmetics.
Ndiyo.
Samani, duka lako liko wapi?
Ipo Mlimani City. Karibu sana.
Asante. Sasa samani,
Haya, bila samani.
Mimi nahitaji vipodozi. Ila huyo mtu ambaye anahitaji yupo mkoani, mimi ameniagiza tu nimchukulie. Kwa hiyo alinipa kazi ya kutafuta duka ambalo linauza vipodozi jumla na rejareja. Kwa sababu yeye anataka kununua kwa jumla, duka lake liko huko Ruangwa huko.
Karibu sana.
Sasa huyo mdada nikamuomba na mimi, si unajua haya mambo ya vipodozi mara nyingi yanakuwa ya wadada.
Ndio.
Kwa hiyo mdada na mimi nikamuomba kwamba nisaidie kupata duka la vipodozi la ambalo ushawahi fanya nao kazi ambao ni waaminifu. Ndo akanipa namba yako, akaniambia mpigie huyo dada ni mwaminifu, mpe hilo dili, mimi ni shoga yangu. Sasa huyo dada yeye anakuwa anahitaji vipodozi kwa jumla viende mkoani.
Ndio.
Sasa anahitaji duka ambalo ataunganishwa nalo moja kwa moja, awe anafanya nalo kazi kila siku, hataki kubadilisha badilisha maduka kwa sababu yeye duka lake ni jipya. Kama hapa inatakiwa aweke mzigo wa kutosha.
Sawa, karibu sana tukuhudumie.
Sawa. Sasa sijui tunaweza tukaonana mimi na wewe.
Tunafanya delivery pia.
Sasa delivery si utafanya kwake yeye huko mkoani?
Naweza
Mi nataka ni tuonane mimi na wewe tuzungumze ili tu biashara iwe ya kiuaminifu zaidi.
Hali yangu sio nzuri kidogo.
Ah, unaumwa?
Ah, sio kwamba naumwa, hali yangu tu sio nzuri kidogo. Ningependa nifanye delivery.
Lakini wewe si ndio muhusika wa hilo duka ambaye naongea naye au ni mfanyakazi?
Ndio mimi nimehusika.
Ah, sasa nilikuwa natamani tuonane kwa ajili ya kutengeneza trust ili hata nitakapompatia namba yako huyo ufanye naye hiyo kazi kesho na kesho kutwa nisije nikapata lawama, maana wengine hawaaminiki.
Tunaweza kuongea tu hata kwenye simu bila kuonana.
Ah, sasa simu dada, ujua I express the real feeling ya mtu. I express yani uaminifu wa mtu. Kidogo mtu unane naye, uzungumze naye, kama kuna pesa natakiwa labda sasa tukulipe kwa ajili ya mzigo wa mara ya kwanza, unipe hiyo hesabu pia tujue kwamba ni kiasi gani kitakuwa kinatosha, kwa sababu sisi hatuna uzoefu. Kwa hiyo na
Sasa
eh?
hapa nina wateja, naweza kumtuma mfanyakazi wangu.
Ah, dada, mimi sio mtu mbaya, yaani mimi sio mtu mbaya, na nia njema sana ya kukuunganisha na wateja wengi, sio huyo tu, wateja wengi. Kuna dada mwingine yupo na mabengo na yeye ana mpango wa kufungua duka la vipodozi. Kuna dada mwingine yupo huko Mbinga Kigonsera na yeye anataka kufungua duka la vipodozi. Kwa hiyo na watu wengi wa kukuunganisha nao. Kwa hiyo mimi sio mtu mbaya, labda ukadhani labda ni mtu mbaya. A.
Lakini nimekwambia hali yangu sio nzuri, naweza kumtuma mfanyakazi wangu, alafu pia hapa nina wateja.
Kwa hiyo haiwezekani
Ndio, haiwezekani, maana nipo na wateja.
dada.
Niambie.
Kama wewe hapo, kwani wewe si unafanya kazi hapa au wewe mwenyewe ndio unahusika duka zima?
Nafanya kazi.
Sasa dada, si unamwacha tu mfanya kazi hapo mara moja, una request, tunaonana sehemu ambayo wewe kwako utahisi ni salama zaidi, tunazungumza, tunafanya biashara, mambo mengine yanaendelea.
Lakini nimekwambia hali yangu sio nzuri kidogo.
Basi mi naomba nilipie hiyo fee ya usumbufu.
Utalipia shilingi ngapi?
Ah, sasa labda wewe ndio ungeniambia kwamba natakiwa kulipia shilingi ngapi hiyo pesa ya usumbufu ya kukutoa wewe bosi dukani.
Basi sawa, subiri kama dakika 10 hivi afu nitabodi kidogo ulipo.
Nisubiri kama
Dakika 10.
alafu
Dakika 10.
ila utafika.
Eh, nitafika.
Ah, mimi maana sipo mbali, nipo Sinza kwa Lemi hapa. Maanake kutokea hapo Mlimani City kufika hapa Sinza kwa Lemi sio mbali.
Nayo sawa, ngoja basi nimalizane na hawa wateja alafu nakuja.
Kweli dada,
Eh, nitakuja.
ninaweza nikakutumia live location WhatsApp.
Sawa sawa, ngoja niangalie.
Hii namba ipo WhatsApp eh?
Eh,
Ah, ngoja basi hapa ni save ili niione huku WhatsApp.
nayo.
Usikate samani.
Sawa.
Unaitwa nani vile?
Witness.
Sawa. Nimekutumia hapo WhatsApp, umeiona?
Nayo sawa, ngoja niangalie.
Basi nakuomba dada, hilo jambo ni muhimu sana. Tunahitaji watu waaminifu wa kufanya nao kazi.
Sawa, na nitakuja hapo kama dakika 10.
Ah, asante sana.
Nayo poa.
E bana mtazamaji, haikuwa rahisi ila waga hakuna mkate mgumu ukishakuwa na chai au maji. Mama, dada amesema anakuja.
Be.
Sasa sina uhakika 100% kama atakuja, maana inaonyesha ni mtu ambaye anaishi na wasiwasi sana, ila amesema anakuja. Mbona mama kama umepoteza tumaini kabisa hivi?
Amna.
Ila wewe ni umekuwa mwaminifu kwa mume wako siku zote.
Haswa, ndio maana nimeishi naye miaka yote.
Miaka 15. Miaka 15 ni mingi eh?
Mingi, umri wa mtu.
E, umri wa mtu. Basi mama jikaze, nadhani tumsubiri afike. Akishafika basi kila kitu kitakuwa sawa. Mbona kama una wasiwasi au niamini mama?
Nakuamini kwa sababu huwa naona kipindi chako, vipindi vyako vinavyopita huwa naona.
Sasa mbona kama nakuambia afu unanicheka?
Nakuamini.
Yani kama
Yaani najifikiria jinsi atakavyoingia hapa, alafu mimi akanikuta mimi, yeye hanijui, ila mimi namjua.
inabidi utulie sasa. Anakujua kwani wewe? Una hakika akujui kweli? Mtu anaweza akatembea na mume wa mtu asimjue mke wake?
Sijui.
Kama wewe ambavyo wewe umjui ila umemwona kwenye picha, hivyo hivyo itakuwa yeye hakujui, lakini ameshawahi kukuona japo kwenye picha. Kikubwa tu ni kusia, akifika uwe mtulivu.
Sawa. Tatulia.
E, uwe mtulivu, yani uwe mtulivu kabisa, yani uwe mtulivu, msikilize. Yani unajua njia nzuri ya kumaliza migogoro sio maugomvi ugomvi, mvutano. We tulia tu, akija mwache, yani tulia kabisa, Mungu atakupa haki yako. Tuko pamoja mtazamaji, sina kata video, lakini akishafika huyu mwanadada basi tutaiunganisha. Nyuma ya kamera ni meneja Serenge.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.